Kusema ule kwa mambo sasa hivi mafuta yamepanda, maisha yamekuwa magumu sana. Tunaomba Mheshimiwa Rais Ruto akaweze kutumbukiza mafuta, maana hata maisha hatuwezi tukaishi bana. Kwa hivyo tunaomba ateremshe mafuta. Asanteni.
Mbona mkafunga barabara za majira?
Mimi kwa majina naitwa Rajab Rashid, hapa Mombasa, na mimi ni dereva wa matatu hapa Kilifi Malindi, na tujafurahia na hiki mafuta, mambo ya kusema mafuta yamepandishwa kiwango kama ile, imepanda kwa kiwango ya juu.
Naomba angalia kamera tafadhali.
Tunaomba Mheshimiwa Ruto akaweze kutupunguzia bei ya mafuta, at least wenyewe tuweze kufaidika na kazi yetu. Sasa hizi hapa tunahangaika kwa ajili ya mafuta. Tunaomba tu akaweze kutushukishia bei ya mafuta.
Ningependa kufahamu asubuhi magari yalikuwa yanapita, mbona sasa mkaamua kufunga barabara?
Tumeamua kufunga masaa hizi barabarani kwa ajili ya mafuta iko bei ya juu. So tunaomba apunguze bei. Mafuta imepanda.
Na mbona mkafungua hapa barabara ya daraja la Nyali?
Eti?
Mbona mkaamua kufunga hapa Kongowea?
Tumefunga kwa ajili tunataka tuhakikishe hakuna magari inafanya kazi siku ya leo mchana mzima mpaka Ruto apunguze bei ya mafuta ya gari.
Haya, mwingine tafadhali anza kwa majina, tueleze ghadhabu yako kuhusu haya masuala ya mafuta.
Kwa majina najulikana kama James Muye Taura, mimi ni mkazi hapa Mombasa na pia ni dereva wa tukutuku. Leo tuko hapa kwa ajili ya mafuta, ile bei ambayo imefika. Leo tuko hapa kwa ajili ya bei ya mafuta. Kama sisi madereva, makondakta, manamba huwa tunateseka sana, huwa tuna changamoto nyingi sana. Kwa sababu gani? Mbiria atakuja sema bane, mimi nimezoea ile bei ya kawaida ambayo nataka nibebwe, na ukiangalia mafuta yamepanda, huwezi mwacha utamebeba. Lakini leo tukaamua tuje hapa ili tupunguziwe mafuta. Rais aangalie vipi sisi kama madereva, atuangalie. Hatuko hapa kwa ubaya, tuko hapa sisi tupunguziwe mafuta.
Lakini je, wajua usafiri ni sekta muhimu sana ya uchumi wa taifa?
Najua kwamba usafiri ni sekta nzima kubwa sana. Kwa sababu gani? Watu wengi wanategemea huu usafiri. Kwa mfano mafuta yakipanda ni kila kitu imepanda. Mama mboga pale atalia, bodaboda atalia na wengine pia watalii. Kwa hivyo tumekuja hapa tuangalie rais bana, atuangalie sisi kama madereva, sekta zote za usafiri, tupunguziwe mafuta at least pia tutakuwa na nafuu kidogo.
Hapa ni magari gani ambayo mnaruhusu yapite?
Hapa tulikuwa tumeanza turuhusu magari madogo yapite, lakini kwa ikifika temu hii tumeamua kila gari hakuna kupita. Kwa sababu gani? Magari yote yanatumia mafuta, hakuna gari ambayo yanatumia maji, magari yote yanatumia mafuta, ndio yote yasipite hapa.
Pengine karibia hapa kakangu, sogea hapa. Sogea hapa, sogea hapa karibu. Tueleze, anza kwa majina kabisa, unaitwa nani?
Kwa majina ni John Mwando Paul.
Mbona umefika hapa kwa leo?
Nimefika hapa Kongowea leo. Rais William Ruto chenye anafaa apeleki wananchi vile wanataka. Yeye anafanya mambo kwa akili yake. Chenye tunaweza sema kuanzia leo magari bei ya mafuta iko juu. Mimi kama dereva wa pikipiki pale nalipisha mtu kutoka pale Kisimani hadi hapa 150, anakataa, mimi nashinda njaa. Sasa kama mimi mwana bodaboda anategemea mimi nikule nini? Mafuta bei iko juu, naweka lita 2 500, hakuna ile faida, faida hakuna. Sasa chenye tunafanya ni magari yaache kupita, rais apunguze bei ya mafuta. Juu hapa nchi Kenya ndo mafuta imepanda.
Serikali imekuwa ikisema kupanda kwa bei ya mafuta nchini ni kutokana na vita ambavyo vinaendelea katika nchi za ughaibuni kati ya Ukraine, Urusi na Marekani. Je, pengine hisia zako kutokana na hizo ni kwa sababu gani? Lakini wamesema watafanya kila juhudi ili kuweza kuhakikisha kwamba wameshukisha bei hiyo ya mafuta.
Mimi kwa sababu ya kushukisha mafuta, mi naweza sema si ni hapa nchini Kenya ushuru ati Ruto yeye mwenyewe anafanya mambo kulingana na venye anataka, asikii kilio cha mwananchi. Sawa. Sasa sisi tukilia, anaona ni kama tunaleta vita, lakini tunatetea haki ya mwananchi.
Lakini anasema kupanda kwa bei ya mafuta ni kwa sababu ya vita ambavyo vinavyoshuhudiwa katika nchi za kigeni.
Kila kitu Rais William Ruto ametuwekea juu, sawa. But chenye tunaweza mwambia kila aina ya bei iko juu. Mambo ni wanta, mambo ni wanta.
Sasa songea hapa kakangu, songea, songea tueleze. Hebu tueleze majina yako sasa, usemaje kwanza kwa majina anza.
Mimi majina yangu Samir Salim, mkaaji wa Kisauni. Mimi ni mtu wa barabarani. Mbona mafuta yapande Kenya peke yake, nchi zingine zote mafuta yapandi? Vita huko hakuna vita, huko nchi zingine watu waoni. Mafuta ni Kenya, kila siku ni Kenya. Juzi wametupandishia na 40, wakatuteremshia na 10. Wanacheza na akili zetu, wametupandishia tena na 40. Sisi wananchi kwa nini wajinga wanacheza na akili zetu? Nchi nyingi. Hebu angalia rais, tuangalie bwana, usicheze na akili za wananchi bwana.
Kwa hivyo kama mwananchi wa kawaida ungependa mafuta yakuwe pesa ngapi?
Mafuta yarejee pale pale kwenye 100, 120, 70, watu mpaka 70, mafuta kuko 70, yamefika mpaka 240.
140. Hiyo ni nyingi bwana. Mheshimiwa, nchi nyingi ziko, nchi nyingi ziko. Mbona kwa kwingine hawapandishi mafuta isipokuwa Kenya peke yake? Ni wewe na sisi, wewe na sisi. Wengine wanaangaliwa, wewe na sisi tu. Unatuumiza sisi wananchi bwana.
Hapa tuna mafuta ya kutosha hapa.
Jiangalie rais bwana, badilisha.
Rais alisema kwamba vita ambavyo vinapiganwa huko, hapa kwetu mafuta hatuna shida na mafuta. Dakika kidogo sasa hii mafuta akapanda. Yalipandishwa na nini? Alisema tuna mafuta ya kutosha. Tunataka tujue ya mafuta ya kutosha yako wapi kufika saa hii. Kwa mafuta ya kutosha hapa kwetu Kenya yako wapi?
Sikiza.
Kwa sisi ni watu wa hustle. Sisi ni watu wa barabarani. Abiria tunayembeba ni abiria ambaye ametoka kwa hustle. Tukimwambia Malindi ni 700, hana hiyo pesa kutoa. Anatoa wapi na ametoka kwa hustle? Akisema anafanya kazi Kilifi, ni abiria tu amebeba kila siku, kumbuka yeye. Ana 200, mafuta hiyo ni 240. Ya abiria na 200. Pesa ngapi tutaweka? Mwenye gari anataka pesa yake na sisi nasi tunataka yetu, tule yetu, tupate yetu. Na tuwasomesha, tuna watoto. Na isho barabarani lazima unetusha kitu kidogo.
Haya, lakini nikuulize swali moja. Yule mtu ambaye amekosa kwenda kazini leo, atafanya nini? Atafanya nini familia yake?
Sasa hana kitu ya kufanya. Ndio tunamwambia rais wetu tunampenda, ashukishe mafuta chini, biashara iendelee kama kawaida. Sasa tuseme viazi, tomato, sasa zimepanda. Sasa tomato kama ni shilingi 10 unaambiwa shilingi 15. Sasa yote inaletwa na mafuta. Mafuta akishuka kila kitu kitarudi kikuwa sawa. Kwa hivyo tunamuomba rais
Kwa hivyo, kwa maoni yako ungependa mafuta yakuwe pesa ngapi?
mafuta arudi shilingi 40, 170 ama 100. Hapo kwa 100 sawa, kidogo sawa. Kwa hivyo tunamuomba rais atushukishie mafuta. Hata shilingi 100 lita tutalipa.
Sasa sikiza, waziri ambaye anasimamia hiyo sekta ya mafuta ama wizara ya kuhusiana na mafuta ni Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi ameingia serikalini kupitia serikali ya pamoja, we are broad-based government.
Huyo ndo alisema tuna mafuta ya kutosha. Huyo alisema tuna mafuta ya kutosha. Kwa hivyo yale mafuta ya kutosha tunataka tuyaone kufikia sasa. Kesho watu warudi kazi kama kawaida ikiwa mafuta imeshuka. Hatukuweka magari kupenda, ni hali ya maisha iko juu. Kwa hivyo watushukishie mafuta, langu ni hiyo.
Haya, sawa sawa. Mwingine sogea hapa karibu tafadhali. Tueleze kwa majina, mbona umefika hapa leo kushiriki katika haya maandamano?
Mimi kwa majina naitwa Sido Mnyamwezi. Mimi nimekuja hapa kwa maandamano kwa sababu ya hali ilivyo. Mimi ni hasla, mimi niko hapa lights hapa najaza magari. Abiria wanakuja hapa wanabebwa na bei ambayo sio. Na ukiangalia ni mtu wako wa kila siku. Hata ukiangalia hivi mtu ni jirani yako, lakini ukiangalia huwezi mbeba kwa sababu ya jirani. Ukibeba unambeba na shilingi 70, mafuta squad 3 kwenda Mtwapa na kurudi inakunywa 4500. Wewe utaangalia ujirani, utaangalia pesa. Lakini sasa inabidi kwa sababu wewe pia unataka chakula, inabidi umpandishie. Tunabidi tunachukiana wenyewe kwa wenyewe. Sasa sisi tunaomba huyo bwana rais kama alivyosema kuwa yeye ni bottom up. Sasa hatuioni bottom up yake, ashukishe mafuta yawe chini.
Kwa hivyo huu mgomo mnapanga kuendelea hadi lini?
Napenda
Huu mgomo mnapanga kuendelesha hadi lini?
sisi huu mgomo tunapenda bwana, leo leo ashukishe mafuta na watu waende kazi kama kawaida, kwa sababu mtu anaenda kazi kila siku hajaongezwa mshahara, mshahara ni ule ule. Sasa utampandishia yeye mwenyewe amebeba 200, yeye anataka kukula nyumbani aweke pesa. Hata ukimbeba nayo 200, yeye mwenyewe atakukula hajakula. Utakuwa umefanya nini? Sawa.
Wewe tunaongea kamanda, wewe.
Kwa vile kitu tunaomba bwana, mafuta yashuke.
Marisa niongee, Marisa niongee. Wewe kamanda niache bro, mko fiti. Mimi nataka kuambia hii serikali, ijapo nimejificha kwa sababu ya uhuni mwingi, ninataka niseme ya kwamba ikiwa kama wameamua kwamba wewe tulia, ikiwa rais kama wameamua kwamba watatupandisha mafuta, kama ni hivyo wanatuharibia uchumi kwa kupandisha mafuta, acha sisi tuende maandamano ya wiki moja na ikibidi mwezi moja, tuharibu uchumi mara moja. Tumalizane nayo.
Well, that is the situation currently here in Mombasa, exactly in Kongowea, where youth are agitated about the rise in fuel prices and asking the government that their demand is just only one, to reduce the fuel prices. Unless, if that doesn't happen, then they will definitely continue with this protest until their grievances are heard by the government and